Salamu mpenzi. Ni matumaini yangu kuwa unateseka na kupigwa na maisha popote ulipo baada ya kunipondaponda moyo wangu usio na hatia. Najutia kukufahamu, najutia kukujua. Nashindwa kwa nini nikaufosi moyo kupenda ibilisi kama wewe, usiyejua kupenda, ila kwa kweli tangia unitoke nimeongeza weight sana. Kumbe ni wewe ulikuwa wanikondesha na stress zako. Hapa hali yangu nzuri baba. Nakula, nakunywa, nakaa vizuri. Nawaza kwa nini mwanamume bwege kama wewe uwe na roho mbaya kiasi kile. Ama labda wewe ndiye yule Lucifer mwenyewe. Ni sawa baba, vidonda vyako vilishapona. Wakati mwingine nakosa kuamini nilivyodanganyika kwa maneno yako ya uongo na ulevi, mimi msichana wa kanisa. Nahisi kama ndoto baba. Alafu huoni hata huruma kumdhulumu mtoto wa kike asiyejua ugumu. Maskini mshamba wa mapenzi, nilipata mwalimu mwenye kucheza rafu. Umenifunza kwa uchungu, sijui kama nitapenda tena. Ulitumwa na nani lakini? Unakumbuka nikikwambia tabia zako si za duniani? Nikakwambia hukai kama wanaume wengine? I was right. Sababu sasa nimetambua wewe ni wa jehanamu, tena familia ya ibilisi yenyewe. Labda nikuulize swali. Hivi ulipotaka nijiuze mwili wangu kwa mzungu ili tupate pesa za starehe, ulikuwa unawaza nini? Haya basi, ningekubali upuzi wako na kujiuza ulivyotaka kisha tupate hizo hela na zaidi niongezewe zawadi ya ugonjwa na mimba, ungefaidi nini? Ungefurahia kuishi nami na ugonjwa na mtoto wa mzungu ukiwa na hela? Ni kwa nini mwanamume uliyesoma uige maisha ya mashoga na makahaba wanaoamini kuwa sehemu zao za siri ni rasilimali ya kutengeneza pesa? Sisemi yote haya sababu nakutaka. Siwezi tamani urudi maishani mwangu. Japo ndani yanichoma kwa kuwa nilikupenda ama bado nakupenda, mpumbavu mimi. Nataka ujifunze toka kwa makosa yako baba. Usije ukamtenda tena mwingine. Wanawake wote si sawa. Wengine hawatavumilia kuvunjwa moyo. Penda maisha yako mtoto wa kiume. Usije ukapondwa kichwa kwa kuponda moyo wa mtoto wa mtu. Samahani naongea sana, lakini nakumbuka siku moja uliniambia wapenda maongezi yangu mengi. Ulisema sina figure 8. Kweli baba, na nadhani ni mojawapo ya vitu vilivyofanya uniache. Sasa naenda gym kutafuta hiyo figure 8. Alafu pia uliniambia sijatosha kuwa mke kwa sababu sijabeba. Eti mie flat screen. Ni unblock uone baba. Nimelodi kushinda Vera. Ukiona utanipenda tena. Alafu suala la masomo yangu si hoja tena. Nimepata mfadhili. Miezi kadhaa tu nitakuwa nasafiri Ulaya kusoma. Mwisho kabisa mshenzi. Wajua nashangaa nikianza kuandika nilikuwa natiririkwa na machozi. Ila sasa sihisi tena kulia. Labda ni kwa sababu wewe ndiye wapaswa kulia hapa. Najua wapenda pombe na wasichana. Sasa basi waambie hao unawapeleka gesti watumie kinga wasijepata mimba na magonjwa. Alafu pia punguza kutembea na wake wa wenyewe. Bwana zao wakijua watakuvunja shingo.
Futa machozi sasa, nimemaliza. Nahisi moyo umetulia kabisa. Msalimu mama pamoja na nduguzo na usisahau kuwaambia ulinitema kama kikohozi. Kwa wale washikaji wako, waambie sina chuki na wao. Kiwango changu cha maisha hakiniruhusu kuwa na mwanamume wa haiba yako kwa sasa. Kwaheri mpenzi. Samahani, mpenzi wa zamani wako mwaminifu.